Time. Nakimbizana huku, nikimbizana huku. So mimi time ya kufika ya kuchagua mwanamume mwenye atanioa, kuna character qualities, qualification, character yenye nitakuwa naangalia. Sasa yenye mnanichagulia, mimi siko, nimewaka na mabosi wengi. Nimewaka na mabosi wengi, naenda kwa Lendrix show, narudi naenda kwa Chesan, kwa nani. Sijawahi kuwa na tabia ya kudate boss wangu. Sijawahi. I respect my bosses. Ndio maana nakuanga free.
Na hivyo ndivyo kazi inafanyikanga.
Ndio maana nakuanga free na men because mimi naweza enda kukaa na bosi, wanaweza nitia kazi. Siwezi fika huko nikuwe na tamaa. Juu kusema ukweli, kama kudate boss ingekuwa kudate boss, kuna boss Kenya hii saa hii kama ingekuwa nasema kudate boss, hata wewe ningekuwa nimemwambia bosi. Bosi, nikuwa mpango ya kando, but sinanga hiyo. Sinanga hiyo. So.
Hello ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felcia and this is PMNTV1. To my new subscribers, welcome on board. This is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much and I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time or you have been watching me for a while and you have realized you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. You don't have to struggle. You don't have to get yourself tired like you have to come and search if PMN TV has uploaded a video. No, you don't have to do that. Once you have subscribed and you have turned on the notification bell, you make everything easier for yourself. Yeah. Some of you have been reaching me kwa DM yangu, wananiuliza like, we Feli, unaona this thing zinachukua turn gani? Zinaelekea wapi? Juu me I'm even confused. Nimeona some comments somewhere watu wanasema mimi nimechoka, hata fare imeniishia. After listening to yako ka clip ka baby, ati wao fare imewaishia. You people, why have I done this video at this particular time? Remember, this is the hii ni time yenye hii ni, sijui niite injury time ama niitaje? Baby amesema aje? Baby amesema ati mlikuwa mmemkosea, mlikuwa mnamtag somewhere ati mnataka aolewe huko. So baby had to respond through the video yenye alifanya na MC, na Eddie, director Eddie the comedian. He had to respond to that. Juu hange nyamanza at this particular time with the drama yenye inaendelea, anaendelea kutroliwa in. Imagine this is hii drama ni ya Oga Obinna na ex girlfriend wake, but baby analetwa ndani. So watu wengine wanaichukulia like, so this is the time yenye baby anafaa kuspeak. Wengine wanasema this is the time anafaa kunyamaza. No. She didn't have to keep quiet. She had to talk. Why should she talk? At this time, with this drama, akiendelea kuwa involved ndani ama akiendelea kutajwa hapa ndani, remember this is a brand. Ukiangalia hii drama yenye inaendelea, this is something yenye iko very sensitive. Juu ukiangalia hizo allegations zote hizo zinaitwaje? Okay, hiyo drama yote yenye inaendelea, hii ni kitu yenye inaweza weka brand ya msee mahali pabaya. So baby didn't have any reason to keep quiet. So kuongea kwake akasema like muachane na mambo yake ya relationship, msupport content yake. That was the best move she did. Why? Hii ni brand yenye baby yako nayo. Hii ni brand ya baby. Hii demu wa Facebook is a brand. Sijui nitafanya aje jina baby toka kwa akili yangu. Anyway, haitawahi toka. So, demu wa Facebook is a very big brand. At this particular time, with this drama yenye inaendelea, mkimtaja muinclude ndani, unaweza pata kuna potential client mwenye anahitaji baby amfanyie kazi, maybe amadvertise something. With all this drama, do you think mtu atakuwa na nguvu ya kukuja kujiinvolve, kujiingiza nini kwa biashara na this kind of drama? Nani atafanya hivyo? Hakuna. So baby had to come out, awaambie like awaendelee kuwachanganya, no, you don't have to choose for me. But let me tell you the truth. Ukweli ni kwamba these two people wako tu sawa. So let's support their content. Tuachane na hii mambo ya relationship kwanza. Tuachane nayo kabisa, tuiweke kando because hii inawaweka kwa matata saa hii, inaweka hizi brands mbili kwa matata saa hii. So it's better we focus on the content, mambo mengine itajileta baadaye. By the way, was it Tigress ama ni nani yule aliposti ile video yenye bibi alikuwa anasema ati nini yake saa hii, Whatever she's planning right now ni kuweka bwanake kwa nini, kwa billboard, pamoja na kupata haria during her birthday party. So there is something yenye waliongea, wanasema like wanapanga nini, stand up comedy wanaipanga. So and Oga Obinna had done what? Has already revealed date yenye atakuwa na stand up comedy yake. It will be on 7th, is it on 7th? Birthday itakuwa on 6th ama 7th. It's on 7th of June. Alafu hiyo comedy itakuwa, why am I confusing? Between 6th and 7th. Stand up comedy itakuwa date 6, then birthday itakuwa on 7th. So watu wengine wale wenye wana sense, wenye wako very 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 clever, walikuwa washa connect dots. Wengine wanasema, oh, sijui hii ni kitu yenye imepangwa, so these people wameiongea wakacome into conclusion, wakajua like, this is what we will do. But baby had to come out aclear hii air ama aclear hii mess, yeye ajitoe kwa hiyo ngori, achane the parties zenye ziko involved, zisolve issues zao, ndo mambo mengine iendelee kusonga. So baby, demu wa Facebook haezi jiingiza kwa hii mtego sahi at this particular time, haezi jiingiza. That's why even wakati Eddie walienda kumlaki kwa airport, wakati alienda kulaki Eddie kwa airport wakisema like, oh, chai ilisafiwa, sijui chai. That's why he never mentioned chai yenye Obinna alitupatia ama chai yenye imesafiwa sai. Haku mention. Even kwa mabosses wake wenye alimention amewakina wao, he never mentioned Oga Obinna. So you people, let's support their content kwa wakati huu, let's support their content. Wale wenye mnasema fare imewaishia, kindly tuendelee kusukuma hii meli mpaka tufanye nini? Mpaka tufike. Yeah. Mlisikia venye baby aliuliza kama uliwatch hiyo video? Kuna watu wenye wanamuwatch. By the way, even Eddie mwenyewe alisema kuna those people wenye wanamuwatch because of the weekly show. Walimjulia kutoka kwa weekly show wakapenda chemistry yake. Wengine wanasema, wengine kuna wenye waliona how she treats her parents wakampenda na hiyo. Wengine wanapenda the way anajituma. So hizi vitu zote pamoja, kama unapenda demu wa Facebook genuinely, let's support her. Tuachane hizi string, tuache kuattach hizi strings kwa sahi. Tuzieke tu kando. Tuzieke tu kando because we are dealing now with a brand. Now to deal na demu wa Facebook as a person. We are dealing with demu wa Facebook as a brand. Sahi ukisikia ameposti nini vitu za Murage Furniture, kimbia huko kama unataka kuorder, kama ni kiti, ni anything, go there and that's how we will support her. Akiekelea video, kimbia huko watch, that's how we want to support her. Tuachane na hizi mambo za relationship kwanza. Let's put them aside. Okay guys, I don't know kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. This is something yenye iko very sensitive at this particular time, yenye inaweza eka baby at stake. Inaweza mweka mahali pabaya sahi. So that's why she had to come out, ajidefend, a protect brand yake. Pia ajitoe kwa hii ngori ya kutroliwa. Yeah. I think that's the reason as to why baby did that video. So nyinyi watu wenye mnasema mko disappointed, no. Let's support her content first. Mengine itajileta baadaye. Everything, by the way, let me give you a hint. These people had to solve all these dramas. Hizi drama ndo zilifanya tukaacha kuona watu wakiwa pamoja. So kama kuna anything yenye watakuwa wanapanga wakuje kutupresentia, maybe wafanye content pamoja, work pamoja, they have to clear all this mess first, ndo tuwaone pamoja. Ndo tuwaone wakiwork pamoja. Na kimbieni muka order tickets zenu za kuingia kwa nini, kwa show ya Obinna, si show, kwa event ya Obinna stand up comedy. Go and order those nini, tupatane huko hiyo tarehe. Yeah. Yeah, that's how we can support these two people. Tuachane na mambo mengine kwanza. Let us leave them wa solve hizi issues zenye zinaendelea, ndo tuone mambo ingine itafuata ni gani. You guys, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. Yeah.
Thank you so much for tuning in this to watch today's video until the end. Kama umewatch until the end, congratulations, you are amazing to me. Nawapenda sana. Tupatane kwa next video. Bye bye guys. I love you so much.